Aziz Ki kajibu bwana, Aziz Ki kajibu baada ya kuona video zake na huyu mdada zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakapagawa, timu Hamisa wakachanganyikiwa na kuona Aziz Ki anamsaliti Hamisa Mobetto. Aziz Ki yuko na mwanamke mwingine, Aziz Ki ana mchepuko mwingine na wako katika matukio mbalimbali inavyoonekana masaa 24 siku 7 za wiki wako wote. Sasa Aziz Ki katika kuwatoa mashabiki wa ndoa yao wasiwasi, lakini pia katika kuwatoa familia, ndugu jamaa na marafiki wa Hamisa Mobetto kuwatoa wasiwasi, ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Huyu mdada ambaye alikuwa akionekana naye katika matukio mbalimbali yupo na Hamisa Mobetto uwanjani. Nadhani hapa ilikuwa ni Morocco hapa. Wako wote uwanjani. Aziz Ki yuko uwanjani na sakata kabumbu. Hamisa Mobetto na huyu mdada wako pale wanamwangalia Aziz Ki. Kwa hivyo hii inaonyesha kabisa kuwa Hamisa Mobetto huyu mdada, Hamisa Mobetto na huyu mdada wanafahamiana vizuri sana. Wanafahamiana vizuri sana na huenda ni dada yake hata Aziz Ki kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakidai kuwa huyo mdada ni dada yake Aziz Ki. Kwa hivyo Aziz Ki ameonyesha kwamba huyu mdada anafahamiana na Hamisa Mobetto. Kwa hivyo msiseme eti Hamisa hajui chochote. Msiseme Hamisa anasalitiwa, msiseme Hamisa sijui ni nini, ndoa bado changa. Hapana, huyo mdada inavyoonekana ni ndugu yake Aziz Ki. Na ndio maana muda wote wako wote, labda ni anafanya pia kazi na Aziz Ki, huwezi ukajua. Ndio maana wako wote muda wote. Kwa hivyo Aziz Ki hapa ni kama kuwakata kilimilimi wote ambao walikuwa wanasema eti Aziz Ki anamsaliti Hamisa Mobetto. Kwa hivyo Aziz Ki ameweza kuposti hii kuonesha kuwa yeye hamsaliti Hamisa Mobetto, bali huyu wanafahamiana na Hamisa Mobetto vizuri sana. Kwa hivyo akina Maimartha hao limewashuka shu. Limewashuka shu. Kina Maimartha kina nani hao limewashuka shu. Huyu anasema huyu Aziz Ki naye ashikwe bega kama ni kweli. Huyu anasema ya zamani acheni uchonganishi. Hapa niko kwa Maimartha, comment hizo. Huyu anasema kwamba ila dada yake bwana Maimartha. Huyu anasema jamani, subirini tule Pasaka. Subirini tule Pasaka kwanza, alafu ndo mlete hayo mambo yenu. Ui, moyo wangu umefanya pa. Anasema hadi nimekunywa maji. Kama yananihusu hivi. Sasa moyo wake umefanya pa paka amekunywa maji nusu afe. Kwa Maimartha hapa. Huyu anasema kwamba ila we dada, kwa sababu kwamba jamani hii mbona kama ni AI, msitupe pressure jamani. Huyu anasema kwamba wanaume kaa. Huyu anasema nyimbo sasa damai mimi sitaki bwana, wewe umbea wako sijui upoje. Huyu anasema huyu natetemeka mimi jamani, nitaweka wapi uso wangu? Huyu akaja akasema Aziz Ki hope kwamba Aziz Ki hope your manager or something like that. Anasema if not trust, anasema kwamba if not that, kwamba if not that you will see us try us. Huyu akaja akasema jamani, mtu asikae na dada yake, hebu acheni kuzua taharuki. Hebu acheni kuzua taharuki. Huyu anasema kwamba isiwe kweli tu jamani, sijui kwa nini moyo wangu na nivuta, yani naumia kabisa toka moyoni. Huyu anasema kwamba dada yake bwana huyo. Huyu anasema kwamba yeye sio malaika, hakuna mkamilifu na nyie mna dhambi zenu pia kibao. Huyu anasema kwamba anasema hamna kitu hapo. Huyu anasema kwamba da mazaga yangu kabisa. Huyu anasema kwamba Maimartha ninavyo kufahamu na mambo kwamba Maimartha ninavyo kufahamu na mambo unaofanya dadangu, tulia ujitakase, mkaribia Mwenyezi Mungu, uache mambo ya dunia. Wanamwambia Maimartha. Jamani hii mbona kama ya zamani? Yakaja akasema mbona hayo mapicha picha kama ni ya zamani kabla hajamuoa dada. Anasema mimi ndo nimepata mshtuko huku tafikiria mimi ndo mume wangu, yani nimejisikia hasira ghafla.
Huyu anasema kwamba Hamisa kashavuka huko, sema nini huyu Aziz Ki wamshike bega. Mwanaume bila mchepuko ni kama serikali isiyokuwa na mpinzani. Kwako mchawi wangu Mobeto. Kwako mchawi wangu Mobeto, najua ushindwi kumtungua mwizi wako kabla ya Libra. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba dini inaruhusu, kwa hivyo tusichanganyikiwe sana. Dini inaruhusu, kwa hivyo tusichanganyikiwe sana. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema huyu tutamroga shauri yake. Huyu tutamroga shauri yake. Huyu anasema kwamba anasemaje? Kikubwa sisi tumeolewa, tuna cheti cha ndoa. Hamisa Mobeto, kwani shemu wa taifa kaanza lini kukusaliti? Kikubwa sisi tumeolewa, tuna cheti chetu cha ndoa, ila Hamisa Mobeto, kwani shemu wa taifa kaanza lini kukusaliti? Huyu anasema kwamba unategemea aje kukujibu sasa. Mnapenda shobo kweli kweli mpaka umemtagi Hamisa. Huyu anasema kwamba mbona issue ni ya Hamisa lakini pressure ninayo mimi jamani. Mbona issue ni ya Hamisa lakini pressure ninayo mimi jamani. Huyu anasema haiwezi katokea, wale taifa zima tunawaombea. Huyu akaja akasema kwamba sikuwepo na sijui chochote kuhusu hii taarifa. Huyu akaja akasema kwamba mbona nimekosa cha kusema. Huyu anasema kwamba haukuwepo, unaongea nini sasa? Huyu anasema sijui wote, sio chochote. Ana maana gani? Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema nimekufa nikazimia nikaamka. Anasema sasa kwamba nini labda. Nimekufa nikazimia nimeamka, sasa kwamba nini labda. Huyu hapa amechanganyikiwa, anadai amekufa amezimia akaamka. Haya bwana. Huyu akaja akasema wabongo bwana, mmeona ndoa imetulia haina kelele mkaona haiwezekani, ngoja tuyazue. Anasema hiyo video ni kipindi yupo Wydad, tena ipo huko TikTok. Huyo ni ndugu yake kabisa. Kwa kupigisha shoti nyie hamjambo. Huyu anasema acha nibaki tu na shepu yangu, maana hata ukifanya surgery utasalitiwa tu. So hapa anasema acha baki na shepu yake, maana hata akifanya surgery kusalitiwa kupo tu pale pale. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba dear Aziz Ki, don't try us. Don't try us. Please, we respect you as our in-law. So make sure she is your sister, otherwise I see you kwamba otherwise we haya. Huyu akaja akasema kwa kweli. Huyu anasema kinge. Huyu anasema nimecheka hapo mwishoni kinge kilipoishia. Mwe umeongea kwa uchungu kweli kweli.